Mwanza, mkoa wa Mwanza, tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa aliyoyafanya. Tukiangalia kwa Afrika, Tanzania ametupa heshima kubwa mno. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yamewezekana. Imeletwa na serikali ya awamu ya sita, ni fedha ambayo haijawahi kuletwa kwa historia yangu mimi ninavyoifahamu ndani ya muda mfupi. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hebu tumpigie makofi kiongozi wetu wa nchi. Kwa hiyo ofisi yetu tumekataa, na kote ninapita natoa elimu hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza natoa elimu kabla ya kuanza kushughulika, tunatoa elimu, na kuna mahali tumepita tumeona mahesabu hayajakaa vizuri, nasubiri chenchi yangu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutasimamia miradi hii kwa uadilifu wa hali ya juu mno kwenye kazi ambayo inaendelea, na bado kuna maboresho makubwa mengine yanafanyika. Kwa mimi kwangu kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja hapa ni kuwapongeza, hatuna maneno mengi.
Lakini kwa namna pekee tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunamshukuru. Pongezi kwa sababu kutoa bilioni hizi 20.5 kwa mkoa mmoja ni uamuzi unaohitaji uthubutu. Kutoa hela zote hizo alizitoa trilioni 1.3, angeweza kuzipeleka kwenye mradi mwingine, lakini alikuwa na uthubutu na kusema hizi fedha tuzipeleke kwenye miradi ya elimu, afya na maji. Ulikuwa ni uthubutu wa aina yake ambao kusema ukweli wengine labda angeweza kusema ngoja hizi hela labda nizipeleke kwenye shughuli nyingine ambao angeweza kupendezwa nayo. Lakini sisi Mwanza akatupa bilioni 20.5 kwa ajili ya madarasa. Na hapa Mwanza tunajenga madarasa 1017, na hapa kwenye jiji Nyamagana mmepewa shilingi bilioni 1.96 ambapo mnajenga madarasa ya kawaida 39 kwa kutumia shilingi milioni 780, lakini mnajenga magorofa 13 yenye madarasa 64. Hii ni awamu ya kwanza ambapo mtatumia bilioni 1.9.
Huyu ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa Mwanza amefanya mambo mengi sana, hivyo hatukumwacha hivi hivi, tukampa jina la Chifu Hangaya, yani nyota inayong'aa. Baada ya kushika madaraka kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa rais wa nchi hayati Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais Samia sasa ametimiza mwaka mmoja madarakani. Hakika Watanzania na wanamwanza tuna mambo mengi mema ya kujivunia ya kimaendeleo juu ya mama huyu. Hakika tunaweza kusema mama ameupiga mwingi.
Sasa muda huu mfupi, waheshimiwa viongozi, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kiongozi wetu mpendwa ambaye kwenye majira haya Mungu alikusudia asimame kwenye zamu hii juu ya taifa letu la Tanzania, na si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata bilioni 10.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Tumepata bilioni 3.75 fedha za tozo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 10. Nimekabidhiwa vituo viwili na kituo cha afya kimoja kinaitwa Kayenze kwenye kata ya Kayenze, na mtoto alizaliwa wa kiume wa kwanza akaitwa jina Kayenze katika kipindi hiki cha siku 365. Kuna ndugu zetu walioko kisiwani Ukerewe na Nansio, tumepata bilioni 2.7 kwa ajili ya upanuzi wa hospitali ya Nansio ili iweze nayo kutoa huduma za kibingwa, na pesa zimeendelea kuja. Kwenye elimu tulipewa fedha za kujenga vyumba 985, na kwa taarifa ni kwamba Kazi hiyo ilikamilika kama ilivyokamilika nchi nzima. Upande wa MWAUWASA waliweza kutengewa bajeti ya bilioni 88.1 kwa sababu maji pia ni changamoto. Bila maji kila kitu kinahitaji maji, viwanda vinahitaji maji, shule zinahitaji maji, hospitali zinahitaji maji, wananchi tunahitaji maji kwa matumizi mbalimbali. Tumepata fedha za kumalizia miradi yetu ya kimkakati ambayo itazidi kuifunua, kuiweka wazi, kutangaza jiji la Mwanza, kutangaza mkoa wote wa Mwanza kimkakati.
Wakazi wa Mwanza wanaonufaika na mikakati ya kuletewa maendeleo wamekuwa na mengi ya kusema juu ya Rais Samia.
Kwanza mimi naweza nikasema mheshimiwa amesimama imara mpaka sasa, ameweza kutuvusha, ametuondosha zile shaka tulizokuwepo nazo ambazo tulikuwa Watanzania wote kwa ujumla tulipita katika kipindi kigumu sana baada ya kuondokewa na kipenzi chetu ambaye alikuwa hayati Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli baada ya kuondoka. Na ukumbuke kwamba ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa Watanzania rais ambaye yupo madarakani anafariki akiwa madarakani. Ilikuwa ni jambo ambalo si dogo na lilikuwa jambo ambalo si changa na ni jambo ambalo kiujumla lilitutikisa sisi kama Watanzania, lakini mawazo yakawa, je, ni nani anayeenda kushika kile kijiti tena cha urais? Na aliyekuwa anaonekana anastahili kuendelea na kijiti kile ni makamu wa rais ambaye alikuwa ni jinsia ya kike. Sasa yakabaki ni maswali, je, anaweza akasimama rais wa kike akatusimama katika taifa letu kuweza kutuongoza vizuri? Maana tulikuwa tuna changamoto kubwa, mfano tulikuwa tuna swala la mafisadi. Mafisadi ndio jambo ambalo lilikuwa limeishika nchi. Sasa hapo tulikuwa tunajiuliza, mwanamke ana uwezo wa kupambana na hao mafisadi na kuweza kuiongoza hii nchi ikaenda sawasawa, tukawa na amani na utulivu. Kwa hiyo niseme kufikia mpaka sasa hivi, niseme mama ameupiga mwingi.
Tunaposema kila Mtanzania ameguswa, hapa tunamaanisha mipango imara ya maendeleo ambayo kwa kiasi kikubwa itamuinua kiuchumi Mtanzania. Kwa mkoa wa Mwanza, sekta ya afya, elimu na miradi mikubwa ya kimkakati itakapokamilika, ni dhahiri linakuwa taifa lenye kujiamini kiuchumi kutokana na kuweka misingi imara kila sehemu muhimu. Kuna usemi wa wahenga usemao, chakula cha kushiba kinaonekana kwenye sahani. Mkoa wa Mwanza umesheheni miradi mikubwa ya maendeleo yenye kugharimu mabilioni ya shilingi. Tukianzia soko kuu la kisasa la kimataifa lenye gharama ya zaidi ya bilioni 20, stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi yenye kugharimu zaidi ya bilioni 15, huku stendi ya mabasi na maegesho ya malori ya Nyamhongolo ikigharimu bilioni 26. Nani kama Rais Samia? Wakazi wa Mwanza katika kudhihirisha rais ameupiga mwingi katika mwaka mmoja akiwa madarakani, hawakuwa nyuma kuyasema yafuatayo.
Mama Samia Suluhu Hassan, naona mambo mengi yamefanywa. Kwa mfano, naona madarasa yameongezwa, barabara ambazo zilikuwa bado zinaendelea zinaendelezwa vizuri, feri yetu ya Kigongo inaendelea vizuri, meli yetu MV Mwanza naona inakwenda vizuri, karibu nasema Septemba inakamilika, tulivyosikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa maana wengi, ndio maana naona mama anafanya kazi nzuri.
Mwanza ikiwa inajivunia miradi mikubwa inayoendelea kutekelezwa, sekta ya usafiri inakuja. Treni ya kisasa iendayo kasi, wakati huko majini meli mpya nayo ipo mbioni kukamilika. Katika hili wana Mwanza wanalizungumziaje?
Kusema kweli, mama amejitahidi sana. Kuna miradi kama feri, ndo barabara inayoenda nyumbani, wanaendelea ujenzi, meli wanaendelea vizuri. Mambo ya Uviko bana, amepiga mwingi, sababu hata pale napokaa Mkolani kuna shule imejengwa ndani ya wiki 2 imekamilika madarasa na sasa hivi ndio wanaweka madirisha. Kwenye upande wa elimu bwana amejitahidi sana, na kwenye afya, maana huwaga naenda hospitali, yani yuko vizuri sana. Ni baadhi, kwa sababu yeye sio na Mungu huwezi kukamilisha kila kitu.
Ama kwa hakika Rais Samia anahitaji pongezi. Wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Mwanza maarufu kama wamachinga, baada ya kuboreshewa mazingira ya biashara zao, sasa wanasema kazi iendelee kutokana na kufanya shughuli zao kwa utulivu na uhakika.
Barabara zimetengenezwa vizuri, yani barabara ukiingia mjini hamna jamu kama zamani. Yani watu walikuwa wanapishana, yani ukitembea barabarani mtu amepanga huku huku amepanga hivi, ukipita unaweza ukamgonga mtu. Kwa hiyo sometime amefanya vizuri, japo kuna wengine wameumia. Ili ufanye vizuri, kuna wengine wataumia ili mambo yaendelee. Kwa hapo bwana, namsifu kwa bwana.
Kwa majina naitwa Saleh Omar Abdallah. Mimi ni mjasiriamali ambaye hapo awali nilikuwa barabarani. Nilikuwa ninapatikana katika eneo la Misheni Kirumba, nauza viatu vya watoto. Nafanya biashara yangu nzuri, namshukuru Mungu. Napenda tu kusema upande wa mama ambaye ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwangu mimi kwa ujumla, mama safi. Mama safi. Mama hana neno. Mama hana kelele. Mama kila mtu anakula kwa nafasi yake. Uwe na kidogo unakula kidogo, uwe na kikubwa unakula kikubwa. Kwa ujumla mama anafanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Mama kajenga madarasa katika mkoa wa Mwanza, tunamshukuru. Miradi meli inakamilika, meli ya kuvuka kwenda Bukoba inakamilika, Kigongo inaendelea, daraja linaendelea. Kila mahali, yani kila unakokwenda unapata. Majuzi nimepata kusema, jana nimepata kusikia akisema daraja la Tanzania Dar es Salaam limekwisha. Mimi bado sijafika pale kuona kwa sasa limefika mahali gani. Ile standard gauge ameshafika Tabora, wana kwa vipande vipande. Mama anafanya vizuri kwa ujumla. Soko kuu pale mjini kati, soko kuu linajengwa, Nyamhongolo ishakamilika hiyo. Kwa ujumla miradi ya maendeleo inaendelea vizuri kwa upande wa mama. Mimi kwangu mimi sina la kusema juu ya mama. Mama safi, mama hana neno. Mama 2025, mama hana mpinzani.
Madarasa mapya ya Mama Samia yenye lengo la kuboresha sekta ya elimu kwa kuondokana na msongamano na wanafunzi wengine kukosa nafasi za masomo. Mwanza imetekeleza mpango huo kwa kujenga madarasa ya maghorofa ambayo yanabeba vyumba vingi kwa gharama nafuu.
Madarasa yenyewe anaongeza, watoto walikuwa wanakaa chini, sasa hivi hawakai chini. Sekta za afya yuko vizuri, tunamshukuru kwa kweli.
Kauli ya Mheshimiwa Rais Samia mara baada ya kuingia madarakani ilikuwa ni kazi iendelee. Ni dhahiri shahiri kwamba kauli hii inampa kila Mtanzania nguvu na ari ya kufanya kazi na kuwajibika, kila mmoja kwa nafasi yake. Hakika jinsi taifa linavyoendelea ndivyo hivyo hivyo fedha zinajazwa mifukoni kwa kila Mtanzania. Hakika tuna kila dalili ya kusema mama ameonyesha nguvu na ari mpya ya kuweza kulitumikia taifa la Tanzania. Ama kwa hakika mama ameupiga mwingi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Chifu Hangaya na kazi iendelee.